Bwana, tuelekee hivi kidogo. Wakati tunaongea, washikaji zangu akasema, Mr.
Okay. Sawa.
Kesho amejiweka sasa hivi kwa mzungu.
Mm.
Yaani ni yeye mwenyewe kaamua kujiweka pale, maisha yake sio mazuri, sasa ameona sio kesi, ngoja kwanza nijiweke hapa kwa mzungu ili niweze kuishi.
Mm.
Tunaambiaje hawa watu?
Of course sijajiweka. Maisha yangu yalikuwa tu yako hivi tokea nimeanza.
Yeah man.
Kama watu wanafuatilia game yangu wanaona since nimetoa wimbo wa kwanza 2017 ilikuwa ni mtu ambaye na maisha tofauti kabisa, kusafiri, sikwenda wapi ni kitu cha kawaida.
Yeah man.
So nimepata tu comfortability, mahusiano mazuri ambayo yamenifanya nikishavu kionekane niko comfortable.
Comfortability.
Yeah, ila sio kwamba nabembea.
Yeah, macheni kibao.
No.
Okay, niliona interview yenu mlifanya na yule baby mama pale, akawa anazungumza namna ambavyo mlikutana.
Mm.
Ilikuwa ni kwenye kazi, lakini mwisho wa siku ikawa hivyo.
Mm. Mm.
Ni kweli ilikuwa hivyo? Na uhalisia ukoje toka umekuwa naye mpaka hivi sasa, maisha yenu yakoje?
Maisha ukweli tulikutana kwenye kazi. Mwanzo ilikuwa ni kazi, baadaye tukatani kutoka business kuja mahusiano. Na kitu kizuri ni kwamba mahusiano yamekuwa mazuri kuliko hata ile kazi tuliyokuwa tunaitaka.
Acha basi.
So I thank God for this.
So mwanangu, umeona kudate na waandishi wa habari ni unyama, yani wewe hutaki kuwaacha kabisa.
No.
Yani ukitaka kazi zako ziende basi sawa, tunaondoka wote.
Of course mke wangu ni journalist, lakini ame dedicate sehemu nyingi nyingi kwa sababu ni Gemini na vitu vingi.
Yeah. Okay.
So ananisupport, ananisaidia kunipublish kazi zangu, ananipa plan, ananipa mambo mengi.
Yeah.
So ni mmoja kati ya muhimili mzuri kwenye maisha yangu.
Okay. Hebu tuende hivi kidogo.
Yeah.
Yes, bwana ni utaratibu wetu kama kawaida kusindikiza washikaji zetu wakitoka kwenye interview, and leo guess what, niko na Mr. Kesho.
Sure.
Ni aje?
Kama kaa vipi?
Unyama?
Mnyama sana.
Bwana hivi unajua si tuko leo afu upo kesho.
Yeah, mi niko zaidi ya hapa. Yeah.
Extraordinary wanasema.
Yeah.
Maana yake ni nini hiyo?
Kesho ni future ambayo ni kila mmoja anatamani kesho yake iwe nzuri.
Okay.
Na hata mimi leo, mimi mwenyewe ni kesho, lakini na invest kwa ajili ya kesho.
Okay.
Naekeza muda pamoja na kipato ambacho napata, naunga, nafanya hivyo. Na ndio maana nimefungua kampuni ya African Blood kwa sababu nawaza kusaidia vijana wangu, vijana wenzangu ambao wana ndoto kama yangu, ila sio leo, kesho.
All right. Okay.
Yeah.
Bwana, tuelekee hivi kidogo. Wakati tunaongea, washikaji zangu akasema, Mr.
Okay. Sawa.
Kesho amejiweka sasa hivi kwa mzungu.
Mm.
Yaani ni yeye mwenyewe kaamua kujiweka pale, maisha yake sio mazuri, sasa ameona sio kesi, ngoja kwanza nijiweke hapa kwa mzungu ili niweze kuishi.
Mm.
Tunaambiaje hawa watu?
Of course sijajiweka. Maisha yangu yalikuwa tu yako hivi tokea nimeanza.
Yeah man.
Kama watu wanafuatilia game yangu wanaona since nimetoa wimbo wa kwanza 2017 ilikuwa ni mtu ambaye na maisha tofauti kabisa, kusafiri, sikwenda wapi ni kitu cha kawaida.
Yeah man.
So nimepata tu comfortability, mahusiano mazuri ambayo yamenifanya nikishavu kionekane niko comfortable.
Comfortability.
Yeah, ila sio kwamba nabembea.
Yeah, macheni kibao.
No.
Okay, niliona interview yenu mlifanya na yule baby mama pale, akawa anazungumza namna ambavyo mlikutana.
Mm.
Ilikuwa ni kwenye kazi, lakini mwisho wa siku ikawa hivyo.
Mm. Mm.
Ni kweli ilikuwa hivyo? Na uhalisia ukoje toka umekuwa naye mpaka hivi sasa, maisha yenu yakoje?
Maisha ukweli tulikutana kwenye kazi. Mwanzo ilikuwa ni kazi, baadaye tukatani kutoka business kuja mahusiano. Na kitu kizuri ni kwamba mahusiano yamekuwa mazuri kuliko hata ile kazi tuliyokuwa tunaitaka.
Acha basi.
So I thank God for this.
So mwanangu, umeona kudate na waandishi wa habari ni unyama, yani wewe hutaki kuwaacha kabisa.
No.
Yaani ukitaka kazi zako ziende basi sawa, tunaondoka wote.
Of course mke wangu ni journalist, lakini ame dedicate sehemu nyingi nyingi kwa sababu ni Gemini na vitu vingi.
Yeah. Okay.
So ananisupport, ananisaidia kunipublish kazi zangu, ananipa plan, ananipa mambo mengi.
Yeah.
So ni mmoja kati ya muhimili mzuri kwenye maisha yangu.
Okay. Hebu tuende hivi kidogo.
Yeah.
Wale Ngoma bado unafanya nao kazi wale?
No, sifanyi tena kazi na Ngoma. Sasa hivi nafanya kazi na kampuni yangu African Blood.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje kuhusu Ngoma?
Ngoma sijakuaga na sisemeje actually mimi.
Hebu ngoja kwanza tuweke hili jambo sawa. Watu inawezekana wakawa hawanielewi.
Mm.
Kuna kampuni inaitwa Ngoma, si ndio maana yake?
Mm.
Wale watu ni wakina nani na mnafanya nao kazi vipi kama wasanii?
Mimi wale nilifanya nao kazi zamani. Zamani sana.
2017 10 na ngapi huko?
17 huko. Nilifanya nao kazi Kidogo sana na niliona kama kuna kitu haiko sawa, nikaachanaga nao.
Yeah. Waga ni wa wapi wale?
I think ni Kenya, I don't know.
Yeah.
But kulikuwa na watu Tanzania ambao wanatuconnect wasanii kwenda kupata hizo kufanya nao kazi.
Kuna washikaji zangu wakawa wananiambia, mbona kama Mr. Kesho vocal lake linafanana na V Sugar Boy? Yaani ni kama vile sauti zenu zinaendana, melodies na namna ambavyo mnaimba. Kuna ukweli wowote unaona hilo pia?
Sijawahi kusikiliza nyimbo za V. Nisiwe muongo kabisa, mimi ni msikilizaji bora sana wa nyimbo kali za Tanzania, za nje, yani ikiwa noma lazima itanifikia.
Okay.
Lakini sijapata fursa ya kumsikia huyo msanii na sijawahi kusikia anafananishwa na huyo mtu. This is first time.
Okay. Yeah man. Basi inawezekana waliokuwa wanaongea na wao walikuwa hawajui wanachozungumza au vipi bwana?
Yeah, of course.
Okay, tuzungumzie kuhusiana na kibao chako hiki kipya, Amor, si ndio maana yake?
Yeah.
Ni kama vile wasanii ubunifu wa kutunga majina umepungua hivi, maanake jina hilo hatujalisikia mara moja, tumelisikia kwenye ngoma nyingi sana.
Nafikiri tuna ubunifu mkubwa sana. Hata ukitazama huko kuliko sikika, nafikiri hata theme zilikuwa tofauti.
Okay.
Ila hii Amore hii ni Amore ya tofauti, hii ni Amore kubwa, hii ni Amore ya duniani. So forget about Amore zote zilishawahi kutoka. Hii ndio Amore yenyewe original ambayo imepewa nafasi na Wahispaniola.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bwana, idea ilitoka wapi na namna ambavyo ulifanya nao kazi, ulifanya imekuwaje mpaka imetoka hiyo?
Of course idea ni kwa imetokana na theme ya sasa. Sasa hivi kumekuwa na miziki mingi.
Yeah man.
Nimekuwa nasikiliza mziki kwa muda mrefu, nasikiliza wasanii wapya wengi wanafanya vizuri, wana vocal nzuri, wana talent, lakini kuna vitu wanakosa. So mimi nikiwaga nasikiliza mziki au nikiwa natengeneza wimbo wangu na correct makosa mengine yanayofanyika na sitaki yatokee kwenye kazi yangu. So ni inspiration ya music actually kufanya kitu bora ambacho kitaenda kuleta matokeo chanya.
Wanasema kwamba sasa hivi ni kama vile wasanii ukitoa album na ukitoa single inakuwa ni afadhali ukitoa single kuliko album. Maana yake ukiwekeza sana inawezekana ikawa kwenye album haupati kile kipato ulichokuwa ukitarajia. Mtazamo wako uko vipi kutokana na hili?
Mimi nawashauri wasanii watoe album. Wasanii wenzangu tutoe album. Tusisikilize mambo ya single. Hakuna msanii Michael Jackson angetoaga single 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 tusingemjua, lakini tumemjua kwa sababu ulienda ukanunua album na ukakuta kuna collection ya nyimbo labda 24 ambao ukishasikiliza ile playlist yake yote unachagua yako hiyo moja au mbili za kwenda nazo. So hiyo huyo ndo mwanamuziki. Na pia pale unaenda kuuza uwezo wa kuandika, mindset, unajua uwezo wa kucreate story from the beginning. So album ni kitu bora sana kwa mwanamuziki, ndio CV kubwa ya mwanamuziki. Kwa hiyo sioni kama kuna soko lake liko vibaya, ila nahisi labda kwa Watanzania hawajapata utaratibu, mashabiki hawajapata utaratibu wa kuuziwa album mara kwa mara, au hawajaambiwa hii album ina hivi, ukifanya hivi ndo msanii wako anakuwa noma hivi. Hawajajua, ila wakijua wangekuwa wanawapa thamani wasanii wanaotoa album. Yeah.
Ai, la mwisho la kumalizia kwa mashabiki zako.
Yeah.
Unawaambiaje watu wanaokufuatilia?
Wasapoti muziki yangu, wanifollow Instagram, wanifollow TikTok, Mr.
Yeah man.
Kesho hivyo hivyo jina langu, wanifollow YouTube, wasubscribe actually YouTube, Spotify and Audiomack kwa sababu ya kazi zangu nyingi zinakuja, na nimetoa acoustic ya Amore ambayo iko tayari, inapatikana kwenye platform zote, so naomba enda ukanisupport.
Yeah. Yeah.
Mimi ni mwanamuziki ambaye nipo kwa ajili yenu. Mimi ni mwanamuziki wenu wa Tanzania.
Mpenzi wako yule mzungu sasa, mwambie chochote.
Yeah.
Maanake nimeona wakati nakufuatilia amenifollow ghafla bin vu nikashtuka sana.
Yule. Huyu hapa. Unaona? Screen saver. Unaona?
Yeah. Ai bwana penzi ni shata shata.
Yeah. Every time. Niko naye hata asipokuwa hapa.
Okay.
She's here of course. I wanna tell something. I wanna tell you something. Nampenda sana mwanamke wangu Olea. Olea, I love you. God bless you. I'm here for you. I was born to be with you.
Okay.
I love you.
All right. Bwana, thank you for your time brother.
Thank you for your time too. I appreciate that.
Ai, utaratibu wetu umekamilika hivyo. Leo tulikuwa namsindikiza Mnyamwezi wa kuitwa Mr.
That issue.
Kesho. So see you there.